Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Katika Qur'ani ukisoma katika sura ya 13 aya ya 15 kama sikosei, ambapo inasema walaqad raahu nazlatal ukhra indaha sidratil muntaha indaha jannatal ma'wa, ambapo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona Jibril mara nyingine tena kwenye mkunazi na kumalizikia mambo. Alimuona Jibril kwenye mkunazi na kumalizikia mambo. Karibu yake ndiyo kuna hiyo bustani ya pepo itakayokaliwa. Karibu yake kuna hiyo bustani ya pepo itakayokaliwa, ambapo hii Sidratil Muntaha indaha jannatul ma'awa, hii ni mkunazi. Leo nataka nizungumze faida za mkunazi katika kutibu tendo la ndoa, faida za mkunazi katika kutibu vidonda vya tumbo, faida za mkunazi katika kutibu baadhi ya mambo ambayo tutayazungumzia. Tutazungumzia jimai, tutazungumzia vidonda vya tumbo, lakini pia mkunazi hii tutakuja tutazungumzia kwenye ngozi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika hapa katika mkunazi aliswali rakaa mbili alipokuwa katika safari yake ya Mi'raj. Na mkunazi ni mti ambao uko peponi. Kuna baadhi ya miti iko peponi na kuna baadhi ya miti huko duniani tunayo, lakini wengi faida ya mkunazi hawajui. Sasa leo tunataka tuwape faida ya mkunazi kwenye kutibu tendo la ndoa, faida ya mkunazi kwenye kutibu vidonda vya tumbo, na faida ya mkunazi kwenye kutibu maradhi ya ngozi. Yawezekana mtu akarogwa ila asiweze kumwingilia mke wake. Yaani unaweza ukarogwa ili usiweze kufanya tendo la jimai na mke wako. Hiyo inawezekana kabisa. Unaweza ukarogwa na mwanamke, unaweza ukarogwa na jini, unaweza ukarogwa na binadamu mwenzio, ili mradi tu tafrani katika nyumba ikaingia. Lakini tafrani hiyo, kama utakuwa una wake wawili, unaweza ukashangaa kwamba mumeo akienda kwa mke mwingine hana tabu, lakini mumeo akija kwako anapata tabu. Hii tunasema ni tafrani ya kichawi. Lakini katika kurogwa huko kunaweza pia kukasababisha kuziba njia za mwanamke. Mwanamke anapotaka kuingiliwa na mme wake, zile njia zikaziba, yani zikaziba kabisa, na mwanaume asizione. Hii ni kurogwa. Tena ni kurogwa huku, kurogwa kwa njia ya kijini. Au mwanaume akarogwa, anapotaka kumuingilia mke wake, basi shababi yule akashindwa kupiga kwato vizuri, yani kwato zake hazistahili kabisa kukaa mguu pande mguu sawa. Huyu pia tunasema amerogwa. Unaweza ukarogwa na mwanamke nasema, na unaweza ukarogwa na jini, na unaweza wakashirikiana jini pamoja na mwanamke au mwanaume, wote wakakuroga. Kwenye swala la kuroga, anaweza akalitumia mwanamke au mwanaume na akashirikiana na jini. Nilizungumza katika vipindi vilivyopita kwamba Mwenyezi Mungu ametupa neema kubwa sana ya mimea. Mmoja kati ya mmea ambao ndani yake umekuwa na faida ni mkunazi, ambao mkunazi huu upo, ambao mkunazi huu watu wengi wanaujua, ambao mkunazi huu ukienda katika natural medicine upo. Sasa je, tunajua faida ya hii miti? Tunajua virutubisho vilivyomo katika hii miti na faida gani ambayo tunaweza kuipata katika kujitibu uchawi au kwa watu ambao waliologwa na kusibika? Unachukua majani 7 ya mkunazi, utayasaga mpaka yasagike, na baada ya hapo utayatia katika maji, na ukishaweka katika maji Hakikisha yale maji yanatosha katika ndoo, alafu utatakiwa kunywa na kuoga. Hii ni kwa ajili ya kutibu tendo la jimai. Unachukua majani 7. Ukikosa majani 7, ukipata mkunazi wa unga, utachukua mkunazi wa unga kijiko 1.5, utachemsha. Na ukishachemsha utatumia kwa ajili ya kunywa pamoja na kuoga. Utakunywa asubuhi, utakunywa mchana, utakunywa na jioni. Na baada ya kutumia hivyo, hakikisha kabla ya kunywa na kuoga utachukua mkono wako wa kuume. Ukishachukua ule mkono wako wa kuume, ndani katika maji unatia mkono wako, unaweka mkono wako ndani, hakikisha mkono wote ndani unauweka. Alafu unasogeza mdomo wako katika ile ndoo, ndoo iwe ni safi. Ukishasogeza katika ile ndoo, hakikisha unasoma aya za kubatilisha uchawi. Ukishindwa unaweza ukasoma qul huwallahu ahad mara 90, qul a'udhu birabbil falaqi mara 90, qul a'udhu birabbin nasi mara 90. Alafu utasema la haula wala quwata illa billahi mara 90. Hii ni Qur'ani. Qur'ani ni twahara. Ili uweze kujitwaharisha kama Qur'ani ilivyokuwa twahara, utakavyofanya hivi hutolazimika kwenda kuoga chooni. Tusikilizane vizuri, isije badala ya kuwa tiba ikaja ikabadilika ikawa sio tiba tena, ikawa ni madhara kwako. Hiyo moja. Na mwanadamu atakunywa kiasi cha kujaa tumbo. Tunaposema kujaa tumbo, bimaana ujihisi umeshiba utakapokunywa ile dawa, kile kikombe kimoja, kwamba umeshashiba, alafu kunywa kile kikombe kijalizilizie ule mshibo wako, yani kushiba kwako katika utumbo mkubwa na utumbo mdogo, uhakikishe kwamba umeshibana vizuri, ile dawa iingie, ili iende ikasage vile, ikatafute na kuvisaka vile virutubisho vya kichawi ulivyowekewa wewe katika tendo la jimai. Maana yake ninachokusudia, uipate dawa ile utoke jasho. Utakunywa, na baada ya kunywa nyingine utaoga, na baada ya kuoga unatakiwa uoge sehemu iliyokuwa twahara na wala sio chooni. Mwisho utafanya hivyo mfululizo kwa muda wa siku 14. Kwa muda wa siku 14. Lakini pia tunaambiwa kwamba dawa hii utakapoitumia kwa muda wa siku 14, utachukua mkunazi wa unga kidogo, utachukua na udi karaha kidogo, changanya, alafu choma lile fusho lake, chukua nguo jifushe, ule moshi ukuingie, mdomo wako achama wazi, macho yako fumba. Kama ulikuwa umesibiwa na jini mahaba ndiye aliyekuroga, yule jini atapiga kelele na kutoka, utaanguka pale pale. Kama ulikuwa umesibiwa na uchawi, umefungwa kwamba usifanye tendo la jimai na mmeo, ukishakoga, ukishakunywa, chukua ule wa unga mkunazi, kama wa majani chukua. Ukishachukua, chukua na udi karaha, choma, chukua shuka yako jifunike. Ukiwa kama hauna nguo ndani ya nyumba yako, hamna anayekuona, uko mwenyewe, na saa nyingine uko wewe na mmeo tu, kaeni mjifushe wote. Lakini utatumia dawa hii ndani ya chumba chako. Tafuta beseni lako zuri, utakoga ukiwa ndani ya chumba na wala sio chooni. Ndugu zangu mpendwa, huo ni mlango mdogo sana wa kujitibu jimai. Mkunazi, ukishachukua mkunazi, kama ni ya majani, majani 7, kama ni ya unga, unga, tumia kuoga, tumia na kunywa, chemsha. Ukishachemsha basi angalia faida yake. Tunafunga mlango wa jimai, tunaingia katika mlango wa vidonda vya tumbo. Tunapozungumzia faida ya mkunazi katika vidonda vya tumbo, vipo vidonda vya tumbo vinavyosababishwa na mtu kutokula kwa wakati, na vipo vidonda vya tumbo vinavyosababishwa na msongo wa mawazo, na vipo vidonda vya tumbo vinavyosababishwa na vyakula tunavyokula, lakini viko vidonda vya tumbo vya kutupiwa uchawi. Hapa tunavizungumzia vyote. Hakuna kitu kinaumiza kama vidonda vya tumbo. Hakuna kitu kinatesa kama vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo Inafikia steji mpaka mtu anaharisha damu, anatapika damu, ni vidonda vya tumbo. Viko vidonda vya tumbo ambavyo vinakaa nyuma ya mgongo, viko vidonda vya tumbo ambavyo vinakaa mbele, viko vidonda vya tumbo ambavyo vinamdestroy mtu, anashindwa kufanya kazi zake, anashindwa kufanya mambo yake. Wewe unayeteseka na vidonda vya tumbo, tiba yake ni hii hapa, nenda kaifanye na utapata faida kubwa. Nilisema sisi tunatoa faida, kuchukua ni hiari yako, na kuchukua leo unaweza ukaiona haina faida, lakini kesho ikawa na faida. Ukahangaika huko hadi linki, ukaenda wapi na wapi. Umeona bana, Sheikh alizungumziaga vidonda vya tumbo, kwa sababu unadharau na dawa watu wanatumia nyingi. Vidonda vya tumbo kwa sababu ya kukaa muda mrefu njaa, au kwa sababu ya kula vyakula fulani vyenye kusababisha vidonda, au kwa sababu ya hasadi, majini, kijicho. Vidonda vya tumbo hivi ambavyo ndani yake vinaweza vikaletwa na uchawi, vikakutesa, dawa zote za hospitalini ukatumia, madaktari wote ukawaenda, lakini usipone. Huo ni uchawi. Uchawi kwa Mwenyezi Mungu unapona, ila kwa wanadamu huwezi kupona. Kwa Mungu utapona, ila kwa wanadamu huwezi kupona. Mwanadamu anapokudhuru, yeye hataki wewe upone, anataka wewe udhurike, anataka wewe uharibikiwe, anataka wewe mambo yako yawe mabaya. Unajitibiaje vidonda vya tumbo? Utachukua majani ya mkunazi. Hii utachukua majani ya mkunazi kama robo hivi. Hakikisha unapima robo au unapima nusu. Na kama ni unga utachukua kikombe kimoja cha mkunazi unga wake. Ukishachukua, kama ni majani yasafishe vizuri, kama ni unga uroweke, alafu changanya katika maji yafanye kama juisi. Ukishachanganya katika maji ukiyafanya kama juisi, unaweza ukayaweka katika blender. Kipindi kingine mtakapokuja nitawaonyesha namna ya kuchanganya dawa hizi. Tutakuwa na blender, tutakuwa na vitu vyote. Alafu unaisaga katika blender, unaweka na maji. Ukishaisaga katika blender ukiweka na maji, ichuje. Ukishaichuja, maana yake utafanyeje? Mawili. Kama vidonda vyako ni vikali, chukua maziwa nusu lita na mkunazi, changanya pamoja. Ukishachanganya weka katika friji, utakunywa asubuhi, mchana na jioni. Lakini nataka unywe masaa 4. Asubuhi utakunywa kila baada ya masaa 4 au masaa 3. Mkunazi kama unataka upone haraka utainywa yenyewe. Kama unataka upone taratibu utaweka maziwa kidogo. Lakini kupona haraka ni bora zaidi. Utakunywa kama vile juice, utakuwa unaiweka katika friji yako ili isiharibike, kwa sababu dawa hiyo haina chemical ya kufanya isioze. Kwa hiyo utaweka katika friji, baridi pekee itatosha kufanya dawa yako isioze. Utakuwa unakunywa kijiko kimoja. Na ukisaga na blender unaweza ukaichuja ukainywa. Na kama utakuwa una pafu kubwa, na unaweza pia ukainywa kama ilivyo, kama juisi. Dawa hii utatumia kwa muda wa siku 20. Utatumia kwa muda wa siku 20 katika kujitibu vidonda vya tumbo. Ndugu yangu mpendwa, mwenye kutumia dawa hii na akamtegemea Mwenyezi Mungu atapona vidonda vyake vya tumbo, iwe vya kishirikina, iwe vimetoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe, iwe vimetoka kwa wanadamu, iwe umekutana na vyakula, utapona bila ya tatizo lolote na utakula chakula chochote. Kikubwa zaidi ni lazima uendelee kuwasiliana na sisi ili tukupe ushauri na saha, vipi unapokuwa unajitibu utatumia vyakula gani na vyakula gani usitumie. Tunamalizia mwisho faida ya mkunazi katika kujitibu kwa kutumia ngozi, kwamba kuna watu wanaharibika ngozi, kuna watu wanatoka mbaranga, kuna watu wanatoka mapele katika uso wao, kuna watu wanaharibikiwa. Mkunazi hii ina faida nyingi sana. Kuna watu wanatupiwa uchawi wa ngozi. Moja, unaweza ukachukua mkunazi ukakoroga ukachanganya na asali, alafu ule unga wake kwa wanawake usiku mkapaka katika nyuso zenu, kuondoa mbaranga na mapele na machunusi katika mwili wako. Unaweza ukachukua mkunazi vizuri ukatafuta na mafuta ya habat sauda, au ukatafuta mafuta ya mnyonyo, au ukatafuta mafuta ya mzaituni, ukajipaka, ukakoroga, ukachanganya, ukapaka mwili mzima katika kujitibu maradhi ya ngozi. Lakini unaweza ukachukua majani ya mkunazi ukayaanika, na baada ya kuchukua majani ya mkunazi Ukachanganya unga wake na asali safi ya nyuki, alafu ukayasomea rukia, alafu mgonjwa atakunywa kijiko kimoja asubuhi na kijiko kimoja mchana na kijiko kimoja jioni. Na hakikisha kwamba unatumia na asali, na asali isikosekane, ni muhimu sana. Lakini pia mkunazi hii unaweza ukaitumia kwa kuchanganya mafuta ya mzaituni, ukachanganya na mafuta ya habat sauda, ukachanganya na mafuta ya karafuu safi, ukaweka na mkunazi, alafu ukachemsha. Ukishachemsha na maji kidogo, hakikisha mgonjwa anaenda kukoga. Yule mwenye maradhi ya mbaranga au mwenye maradhi ya ugonjwa wa ngozi anakoga kama kwa kupaka, na vizuri akoge nyakati za usiku, kwa sababu hatoweza tena kutawadha, hatoweza tena kukoga, hatoweza tena ile harufu kuwakera wenzie. Maana yake usiku anatandika tandiko lake ambalo hata akichafua nguo zake asubuhi atafua vizuri. Ndugu zangu wapendwa, naitwa Sheikh Sharif Majini International. Nimekupa faida ya mkunazi leo. Nimekupa faida ya mkunazi katika tendo la ndoa, kutibu ndoa. Nimekupa faida ya mkunazi katika kutibu vidonda vya tumbo. Nimekupa faida ya mkunazi katika kutibu maradhi ya ngozi, tendo la ndoa pamoja na vidonda vya tumbo. Usitaabike. Nyakati zijazo na siku zijazo tutaendelea kuwapa faida ya mimea na tutaileta hapa live, na namna ya kuchanganya tutakuwa tunawaelekeza. Wewe ambaye uko katika nchi za Ulaya unaweza ukatumiwa mkunazi. Wewe ambaye uko katika nchi za Afrika unaweza ukatumiwa mkunazi. Wewe ambaye uko mikoani unaweza ukatumiwa mkunazi na ukaelekezwa kutumia. Sio ili mradi tu, lazima upate maelekezo. Endelea kusubscribe YouTube Sheikh Sharif Majini International. Nipigie katika namba zangu hizo Vodacom pamoja na Tigo. Usitume pesa mpaka tuwasiliane. Hakikisha unanipigia. Tahadhari na mitandao ya kijamii inayotumia jina la Sheikh Sharif Majini International. Mungu akubariki. Alamsiki. Ramadhani Karim, Ramadhani Mubaraka. Allahumma amin.